Swali la pili, swali moja tayari, tunakuja swali la pili ambapo hapo wameshaulizana swali la kwanza, wamemaliza nko yao, tunakuja na swali la pili. Na swali la kwanza alianza kuuliza Mwalimu Medadi. Swali la pili nataka aanze kuuliza Mwalimu Kesedee. Mwalimu Kesedee anza kuuliza swali la pili. Una dakika 3 na kujibiwa ni dakika 5. Utasawazisha kwa dakika 3, masawazisho atajibiwa kwa dakika 5 na yeye atakuja atarudia vile vile. Tutakuwa tumemaliza kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibu sana mwalimu, dakika 3.
Asante sana. Nafikiria Chikabwe labda mimi sijui nitakuweka kuna nafasi gani kwa kweli. Sijui nitakuweka kuna nafasi gani. Umemsaidia ndugu yako baada ya swali kuwa nzito. Kumbuka hilo. Uzito wa swali ikasababisha unamsaidia ndugu yako. Alafu na wewe naye umekuja hapa ndio umefanya vitu vya ajabu vya kuchekesha watu. Mimi umesema kuna kitu ambacho umekisema vizuri nimependa. Unasema kwani Torati ilitolewa na nani? Yesu mwenyewe ndio ametoa Torati. Nikafurahi sana. Kama Yesu mwenyewe ndiye aliyeitoa hiyo Torati, sasa Musa kapewa Torati. Sio Musa ndiye aliyetoa Torati, ili atakayekuja na yeye afanane na Musa kwa kutoa Torati. Ukisema Yesu ndio alitoa Torati, automatically unakuwa unamwachanisha Musa na Yesu. Kumbe Yesu sio mfano wa Musa, kwa sababu Musa ni wa kupokea Torati, Yesu ni wa kutoa Torati. Asante kwa hilo na nakupa pongezi kwa hilo. Kabisa Yesu si mfano wa Musa. Wewe mwenyewe umesema Yesu ni wa kutoa Torati, si wa kupokea. Lakini Musa ni wa kupokea, kama vile Mtume Muhammad ni wa kupokea. Umewafananisha hapa. Kingine unasema kwamba mtume hajawahi kupokea kuwekwa neno la Mungu kwenye kinywa chake. 53 aya kwanza na kushuka. In huwa illa wahyu yuha. Hasemi hayo anayosema Muhammad ila ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo imekwisha hiyo. Mtume Mungu ameweka maneno yake akaanza kuzungumza kile ambacho Mungu alikuwa akisema. Si swali nataka kuuliza.
Uliza swali.
Swali langu ndio hili. Tunasoma katika kitabu cha Isaya, Zaburi samahani, 67 mstari wa kwanza mpaka 8. Twende huko.
Zaburi ya 67, Zaburi 67, mstari ule wa kwanza mpaka wa 8.
Rudia kule ku 5:5 samahani. 5:5 Yeremia.
Yeremia.
Swali langu ndio nataka kulijenga hapa.
Haya.
5:5 Yeremia.
Yeremia 5:5, nasoma kwa jina la Yesu. Nitawaendea watu wakubwa, nami nitasema nao, kwa maana hao wanaijua njia ya Bwana na hukumu ya Mungu ina hukumu ya Mungu wao, bali hawa kwa nia moja wameivunja nira na kuvikata vifungo.
Inatosha. Tumepata kumbukumbu la Taurati. Mungu anasema nitaleta nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Mimi nikatoa wa ndugu zake ni Waarabu na nikatoa na uthibitisho. Yesu kamuita ni ndugu yake, Musa kamuita Muhammad ni ndugu yake. Hilo tukamaliza. Nimekuja sasa kuonesha kwa uthibitisho wa Biblia hao ambao Mungu anasema ni ndugu zake. Tunapata Mungu anasema ataongea nao, ni wakubwa zao wana wa Israeli. Mungu atasema nao na Mungu wanajua sheria, wanajua hukumu ya Mungu. Swali langu naomba mlisikie. Tunapata watu ambao Mungu atasema nao mfano wa Musa, hao wanajua sheria ya Bwana, wanajua hukumu ya Bwana, ndio ambao Mungu anaenda kuongea nao. Swali kwa mujibu wa Biblia, ni watu gani hao kama si Waarabu mfano wa Nabii Musa? Asante.
Asante sana kwa swali zuri. Karibu mwalimu kwa ajili ya kujibu. Upande wa Wakristo jamani, karibuni sana mje mtujibu hili swali. Mwalimu Kyabashasha, Mwalimu Chikawe, mmoja wenu aje ajibu hili swali kwa dakika 5. Anamwona Mwalimu Medad Kyabashasha anakuja hapa kwa ajili ya kuja kumaliza tatizo ambalo limeshajitokeza hapa.
Ya, asante sana. Unajua nimemueleza hilo andiko, anasema kama sio Waarabu, ndio kweli hajui maana neno Waarabu alipo anatoa kichwani mwake. Ndio maana nauliza jamani, hawa kama sio Waarabu watu gani? Maana hajui. Sio Waarabu kwa maana ushahidi haupo, lakini andiko lilikuwa na maana gani? Hebu anze Yeremia kwanza hapo sura ya kwanza. Nimeshaeleza kwamba muktadha wa kihistoria kitabu cha Yeremia kiliandikwa wakati wa kuanguka kwa Yuda Yerusalemu mwaka 626 hadi 586 ndio kitabu kinaandikwa na nabii Yeremia. Anaongea na Wayahudi wakati wamekengeuka, wameacha amri za Mungu, wamekuwa ni waovu. Hebu soma hapo taratibu hilo andiko.
Yeremia 1:1.
Yeremia 1:1 anasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benjamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yohakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5.
Asante sana. Unaona maneno hayo? Yeremia alikuwa anaongea na Wayahudi wamekengeuka, wamemwacha Mungu, wameacha sheria zake. Sasa nikasema ule mstari wa 4, hawa ni maskini wamepumbazika. Yeremia alikuwa anaongea na watu wa kawaida walioangukia uasi kwa sababu ya ukosefu wa elimu na maarifa ya Torati. Alifikiri kosa linaweza kuwa ni kwa sababu hawajafundishwa vizuri, au ni maskini, hawana elimu vizuri ya Torati, ndio maana wameanguka. Hebu nikaongea na wakubwa wao. Wakubwa wao kina nani? Au viongozi wa kiroho ambao ni Waisraeli. Akidhani viongozi hawa wanauelewa nini kienda. Hebu endelea mstari wa 5 huo.
5:5 5:5.
Hiyo hiyo.
Nitaendea watu wakubwa, nami nitasema nao, kwa maana nao wanaijua njia yangu na hukumu ya Mungu wao,
Nao wanaijua njia yangu. Je, subiri, lini Mwarabu alijua njia ya Mungu? Uje tuambie lini Mwarabu alijua njia ya Mungu? Kwamba aliwahi kufundishwa na Mungu akajua njia ya Mungu lini? Uje tuambie Mwarabu. Na wanaijua njia yao, uje tuambie lini Mwarabu alijua njia ya Yehova? Kama ndiko linamhusu hilo. Endelea.
na hukumu ya Mungu wao. Bali hawa kwa nia moja wameivunja nira,
Unaona Mungu anawalaumu hao, wanajua njia yangu, viongozi wa kidini wanajua njia yangu, wanajua torati yangu, wanajua amri zangu, lakini kwa makusudi
na kuvikataa vifungo.
wameivunja ndani, wamekataa kabisa utawala na maagizo ya Mungu, wamekataa viongozi. Ehe.
Basi kwa hiyo simba atokaye mwituni atawaua.
Wamevikata vifungo, wamekata kamba zinazowashikilia kwa agano na Mungu, ishara ya uhuru wa uasi dhidi ya Mungu. Yaani wamekataa kabisa, wanakata vifungo, wanakataa kubali kuwa chini ya Mungu. Viongozi wa kidini ndio kwa sababu wanajua sheria yangu na haki yangu, wale wakubwa wa wana wa Israeli. Ni kipindi cha utawala unaambua Sedekia wa uasi wa nani? Wa wana wa Israeli. Kwa hiyo hao sio Waarabu. Umeuliza kama sio Waarabu akina nani? Au sio Waarabu jibu, au ni viongozi wa kidini wa taifa la Israeli upande wa Yuda, ambao walikuwa wanajua sheria za Mungu, wanajua wakaamua kuziasi kwa makusudi, kwa kiburi na jeuri. Si Waarabu hapo. Kwa bwana, hoja yetu ni kwamba jamani, Muhammad hajatabiriwa kwenye Biblia. Kumbukumbu la Torati haihusiani na habari ya utume wa Muhammad, kwamba yeye ndiye nabii mfano wa Musa. Nabii mfano wa Musa ni Yesu Kristo. Kwa vigezo vya kiroho tumetoa vigezo vingi sana vinavyodhihirisha kwamba Yesu ndiye nabii mfano wa nani? Nabii mfano wa Musa. Kwamba alifunga siku 40 Musa na Yesu alifunga siku 40. Ilikuja habari wakati wanazaliwa watoto, tena maandiko anasema waliuawa wakiwa watoto wadogo. Anasema haijatoa habari ya miaka. Kwenye Mathayo imeeleza vizuri watoto waliokuwa chini ya miaka 2. Sio Muhammad baba mzima kabisa amejajua maisha ya 12. Wala vihusiani, ni mfalme. Kwa hiyo nabii mfano wa Musa ni vigezo vya kiroho ni Yesu Kristo. Tumesoma maandiko yanasema Musa alikuwa ni mpole sana na Yesu alikuwa ni mpole sana. Hata uje tu andiko Muhammad alikuwa ni mpole sana. Uje tu andiko hili kwamba alikuwa mpole sana kama Musa. Hamna. Tunatoa maandiko kwamba Yesu Kristo yeye alifanya, Musa alifanya agano la damu ya wanyama kwa ajili ya yeye na wana wa Israeli. Na Yesu alifanya agano la damu ya mwili wake mwenyewe. Uje useme na Muhammad alifanya agano la damu yake mwenyewe, uje utoe andiko hapo. Tukaona andiko kwamba Musa alisimama katikati ya watu kwa muombezi kati ya wana wa Israeli kama muombezi wao, mpatanishi na Mungu wao. Wakikosa wakiharibu wanapitia kwa Mungu wao. Tukasema Yesu na yeye amesimama kama mpatanishi dhidi ya ulimwengu na dhambi zao kwa mbele ya Mungu Baba. Uje useme ni Muhammad, utoe kwamba Muhammad na yeye aliamua kujitoa kwa ajili ya dhambi za wengine wakati alikuwa na dhambi kibao. Kwa hiyo jibu la msingi, Yesu Kristo ndiye nabii mfano wa Musa na wala si mwingine kabisa. Kwa wanaongelewa kwenye Yeremia pale 5 ni akina ndani yao ni wakuwa viongozi waliokuwa wameasi, viongozi wa kidini, manabii na makuhani waliokuwa wanaongoza Yuda, walijua sheria na amri, lakini makusudi wakaziasi, wakavunja vifungo, wakavunja nira, yani walikataa kuacha utawala wa Mungu. Hilo ndio jibu la msingi. Asante.
Sawa kabisa, tunashukuru mwalimu kwa majibu yako mazuri. Tunashukuru.
Mwalimu Kesedee, nakukaribisha uje useme kama umejibiwa swali au hujajibiwa. Kama umejibiwa unakuwa muungwana, unasema kisima kipo hapa, unajua cha kufanya. Na kama utazidi kuwabana vizuri hapa, utatamkisha shahada hapa, watu watatamka shahada. Mwalimu, karibu sana.
Bwana Medadi, kama kitu haujui au mwenzako hajui, tuwe wa kweli, kwa sababu hii ni mambo ya kielimu. Mnasema tu jamani, sisi hatujui, ili tuingie katika mambo mengine. Yaani namna nilivyouliza na namna unavyokujibu ni kutatarika. Mbeleni ulikuwa unasema ni Waashuru, lakini hapo unakuja kusema hapa kwamba ni Waisraeli. Unaona jinsi unavyochanganyikiwa mwenyewe. Kitu kama ukijui sema tu mimi sijui, kwa sababu mwenyewe ndio umechagua mada hii. Vigezo unavyokuwa unavitoa vya Yesu kufanana na Musa, Mungu ameshakataa, usilazimishe. 12:6-8 Mungu ameshakataa. Usitaki kulazimisha kwa fikra zako. Mungu amekataa. Israeli hapawezi tokea mtu mfano wa Musa. Swali langu nililouliza 5:4-5 unasema ni Waisraeli. Sasa ngoja nikutoe uongo. Soma hiyo 5:5 5:4. Nataka nikutoe uongo. Umetoa wapi? Umejipinga mwenyewe. Ulisema ni Waashuru, hapo leo hapo unakuja kusema ni Waisraeli kwa sababu hauna jibu kamili. Masikini.
5:4 Yeremia.
5:4 5:4 Yeremia, soma hiyo.
Ndipo nikasema, hakika hawa ni maskini, ni wajinga hawa, maana hawaijui njia ya Bwana
Unaona hawa ni wajinga. Wanani? Wana wa Israeli wamekosa, ni wajinga, hawaijui njia ya Bwana. Mungu anahakikisha kwamba wana wa Israeli hawaijui tena njia ya Bwana. Twende kazi.
wala hukumu ya Mungu wao.
Wala hukumu ya Mungu yao hawaijui tena. Twende kazi.
Nitawaendea watu wakubwa.
Simamia hapo. Mungu sasa anawaacha wana wa Israeli. Yaani hao watu wakubwa sio tena Waisraeli. Ndio Mungu anasema nitawaendea. Anawaacha wana wa Israeli, anawaendea watu wengine. Mbona maandiko yako wazi ndugu yangu? Kitu kama ukijui sema tu sijui ili tuendelee. Na kutokujua nayo ni elimu. Nitawaendea. Twende kazi.
Nitawaendea watu wakubwa, nami nitasema nao,
Nitasema nao.
kwa maana hao wanaijua njia ya Bwana.
Hao wanaijua njia ya Bwana. Wana wa Israeli hawaijui njia ya Bwana. Lakini hawa sasa Mungu anawaendea njia ya Bwana wanaijua. Sasa wao umepata wapi wakubwa zao ni wana wa Israeli? Hakuna. Mungu anasema amewaacha. Sasa mimi nataka nikutolee uthibitisho. Hao wenye Mungu anawaendea, ambao Mungu anasema hao ndio wanajua njia ya Bwana, ni wanani? Tupe 24 Isaya. 24 Isaya, twende haraka, uanzie 11 mpaka 15. Twende hao wanaijua njia ya Bwana ni kina nani?
Kitabu cha Isaya sura ya 24
24 11 15.
11 mpaka 15.
Inasemaje?
Pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai.
Pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai.
Furaha yote imetiwa giza,
Furaha yote imetiwa giza.
na changamko la nchi limetoweka.
Unaona, hao ni wana wa Israeli. Furaha yote imetiwa giza, hawana tena furaha, kunakuwa ukiwa katika nchi yote ya Israeli. Kwa nini?
Ndani ya mji umebaki ukiwa,
Mji wao wote umebakia ukiwa, hawana tena lolote la utume. Twende kazi.
na lango lao limepigwa kwa uharibifu.
Lango lao la kuingilia kwenda Israeli linapigwa kwa uharibifu, kwa sababu hawajui njia ya Bwana, wamemkataa Bwana na Mungu anaziwia kheri.
Maana katikati ya dunia,
Hapo sasa, hapo sikiliza sasa, nataka nikupe hao ambao Mungu sasa anawaendea kina nani? Katikati ya dunia,
katikati ya mataifa
katikati ya mataifa.
itakuwa hivi,
Sikiliza sasa, hapo katikati ya dunia, yani katikati ya mataifa kutakuwa nini?
kama wakati utikiswapo mzeituni,
Mfano wa gisi mizeituni inatikiswa inaanguka,
kama wakati waokotapo zabibu baada ya mavuno yake.
kama wakati mavuno yanakuja watu wanaokota zabibu.
Hawa watainua sauti zao,
Hawa watu wa katikati ya dunia watainua sauti zao, watapiga kelele watu wa katikati ya dunia.
watapiga kelele kwa sababu utukufu wa Bwana, watawapiga kelele toka baharini.
Toka baharini watapiga kelele kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Mungu anawafunulia njia, hapo watamshukuru Mungu. Maliza 15.
15. Basi mtukuzeni Bwana katika mashariki,
Ndo anaambiwa katika mashariki, katika mashariki, hapo ndiko katikati ya dunia watu wanaenda kumshukuru Mungu. Ndio Mungu anasema nitawaendea, maanake Mungu anaenda kulenga hapo katikati ya dunia. Hiyo ni maandiko, wala sio jazba, wala sio mimi.
litukuzeni jina la Bwana Mungu wa Israeli,
Watu sasa wa hapo mataifa, Mungu wa Israeli anawatokea, anamwambia ule Mungu wa Israeli, basi mumtukuze kwa sababu na nyinyi mmepata kheri katika visiwa vya bahari.
katika visiwa vya bahari.
Simamia hapo, inatosha. Hapo katikati ya dunia ambako Mungu anaenda kuongea nao ni fasi gani? Wanasema ni katikati ya mashariki. Wapi katikati ya mashariki? Twende katika 49:28.
Nini?
Mwalimu, muda wako dakika 3 zimeisha.
Hapo unakwisha. Dakika 3 imekwisha.
Dakika 3 za swali lako zimeisha. Kwa hiyo hutaendelea tena.
Yesu anajibu.
Tutakaribisha sasa upande wa Kristo na nyinyi muulize swali ambalo ndio litakuwa linaenda kufunga, litakuwa swali la mwisho.
Kauliza swali.
Kuuliza swali ni dakika 3. Swali wewe. Yeye alikuwa anakuja kujibu. Okay, alikuwa
Mimi naenda kumalizia dakika zangu 5.
dakika 5 zingine.
Baadaye nijenge swali.
Sawa.
Nimeshajibu swali lake Kesedee zamani sana kwamba hao wanaongelewa pale, sasa ameeleza vizuri mwenyewe kwamba walikengeuka wakaacha njia za Mungu, na mimi nimesema vile vile hao wakubwa zao kwenda kuongea nao nani, kakwambia ni viongozi wa kidini. Hata ufanuzi, hebu soma ufanuzi pale pale hapo hapo 5:5 hiyo ya Yeremia, soma tu, soma hapo ufanuzi wake, ndio ufanuzi moja kwa moja.
Kwenye kitabu, kwenye Biblia hii hapa.
Biblia hapo. Soma, nimeeleza vizuri ufanuzi. Kuna kamba nimeweka kwenye Yeremia ili kuokoa muda.
Aha.
Soma ufanuzi wake.
Ufafanuzi wa Yeremia sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza inasema, Yeremia ana uchungu mkubwa sababu Israeli wananajisi dini ya kweli kwa ibada. Yeremia ana uchungu mkubwa kwa sababu Israeli wananajisi dini ya kweli kwa ibada ya sanamu.
Endelea.
Uchungu wake unaongezwa na maisha ya kutomjali Mungu mmoja katika maisha yao ya utovu wao wa usikivu, anasa, ujeuri katika jumuiya. Anawasuta wakuu wa serikali, makuhani, manabii ambao ni asili yao ya uovu wote.
Sasa nimekuambia Yeremia anaposema ile itano na kuongea na wakubwa zao, anawasuta viongozi serikali, makuhani, manabii ambao mnajua sheria, mnajua amri, lakini kwa jeuri mmeziasi. Ukasema hao wakubwa zao kwenda kuongea nao nani? Yeremia anakwenda anawasuta viongozi wa nini? Wa kidini walioasi amri za Mungu. Wala sio Waarabu hapo. Kakwambia toka lini Mwarabu akajua sheria ya Jehova? Hujatoa andiko. Kwa maana Mwarabu naye alikuwa anajua sheria za Jehova. Ni lini Mwarabu akamjua Yehova Mungu wa Israeli akamwabudu? Zaidi ya kuabudu sanamu lini? Hujatoa andiko. Kwa andiko liko wazi. Kwa hiyo ukasema kwamba Isaya, hebu nenda hiyo andiko ametumia mara nyingi ya Hesabu 12 akidai kwamba hilo andiko Mungu amesema hakuna nabii mfano wa Musa tena. Hebu soma andiko tena hilo la Isaya la Hesabu 12.
Hesabu 12:6. Tunasoma kwa jina la Yesu, nasema hivi: kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Kwanza ukianza pale juu ilikuwaje?
Kwanza mstari wa kwanza.
Na wa pili ilikuwaje hapo?
Mstari wa kwanza unasema hivi, kisha
Yaani iko hivi, Musa, Miriam na kina Miriam na Haruni na watumishi wengine wa Lawi waanza kunungunika, inakuwaje Mungu Musa akija kila siku Mungu ameniambia, Mungu amenielekeza. Ina maana Mungu anasema na Musa tu, mbona sasa aseme na sisi? Kila siku Mungu nimekaa na Mungu nimeongea, amenielekeza. Inakuwaje? Wakaanza kumteta. Ndio inasema mstari wa 6, Mungu aliposikia ndo anawajibu sasa. Anawajibuje? Endelea sasa.
6 au nianze moja?
Anzia 6 hapo tuokoe muda.
6 anasema kisha akawaambia, sikizeni
Mungu anamwambia Miriam, Haruni na kundi lao walikuwa wanamta Musa kwamba kila nimeongea na Mungu, Mungu ameniambia. Sisi mbona tuongee na sisi tukanae uso kwa uso inakuwaje?
basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Ndio. Anamwambia Miriam na Haruni na wengine wale.
nitasema naye katika ndoto.
Maana walikuwa wanaona wivu, Mungu kila siku anaongea na Musa uso kwa uso. Sisi kwa nini sisi?
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Sivyo ilivyokuwa Musa, nyinyi ni kwa maono, kwa ndoto, ila sio Musa yeye nitakwenda kwa tofauti. Nyinyi ndoto, sauti. Ila sivyo kwa Musa, yeye nitaongea naye tofauti na nyinyi, ndio maana yake.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Naona Mungu anawalaumu, mimi nyinyi Bwana ni manabii, watumishi wangu ni sawa, si wakatai ni makuhani.
Ila nyinyi nitaongea nanyi kwa ndoto na kwa sauti. Ila kwa Musa ni tofauti. Yeye ni uso kwa uso na mdomo, tunapiga story live. Mnaniona. Ila nyinyi ni ndoto na sauti. Sasa inatosha huko Mungu aliwalaani kuwapiga ukoma.
Hasira za Bwana zikawaka.
Sasa Keseda geuza sivyo kwa Musa hata inuka nabii mwingine. Isio kusumbua Kiswahili hapo. Wewe ni Kiswahili kusumbua nafikiri hapo. Kwamba yani mpaka wanaosikiliza wanaona kwamba wanaongea nini? Mbona andiko liko wazi? Kwa hiyo bwana, mada yetu ni kwamba aliyetabiriwa kwenye Kumbukumbu la Torati nabii mfano wa Musa ni nabii, ni Yesu Kristo wala si Muhammad kwa vigezo vya kiroho. Ukatoa Isaya 24:11. Jamani, Isaya anaongelea habari ya anguko na mapigo kwa wana wa Israeli. Walianguka wakaacha Mungu akafanya sanamu akaabudu mizimu. Anasema mtapigwa mataifa yote katikati, mashariki na visiwani. Kote walikokimbilia watapigwa na Mungu. Huwa anachomeka vitu vingine kabisa. Sasa jamani, maka kuna visiwa jamani. Maka kwa kisiwani. Mbona jamani andiko liko wazi, unalazimisha maandiko kuyageuza kichwa chini miguu juu yalete maana ambayo sio. Shida ni nini? Kama unakuwa hujui maandiko, ni bora mkatoa sema ulama wa Kristo tu aeleze maana ya maandiko, sio kuchomeka mawazo yako mwenyewe. Asante.
Tunashukuru sana. Alikuwa anamalizia kusawazisha Mwalimu Medad. Sasa ni muda tena wa swali. Muda wa swali. Na sasa hivi tunapata swali kutoka kwa Wakristo. Tunapata swali kutoka kwa Wakristo, litaulizwa kwa dakika 3, litajibiwa kwa dakika 5. Atakuja kusawazisha kwa dakika 3, alafu tena aliyesawazishiwa atajibu kwa dakika 5 zingine. Kwa hiyo tunaanza sasa hivi. Mwalimu wa Kikristo Medad, karibu sana, uliza swali lako dakika 3 mwisho.
Asante. Mimi nimeshatoa maelezo ya kutosha kwamba nabii mfano wa Musa ni Yesu Kristo. Tumeona kwamba Musa alifunga siku 40 kavu bila chochote, na Yesu alifunga siku 40. Bwana Yesu, Musa alikuwa na kanisa jangwani, Matendo 7:36, na Bwana Yesu amejenga kanisa, Mathayo 16:16-17. Tumeona watu wa Musa walibatizwa, Wakorintho wa kwanza 11:4. Maji yalikuwa huku na huku, wakapita katikati ya maji. Kitendo kile wakahesabiwa wamebatizwa kwa maji, maana maji yalikuwa huku na huku kwenye bahari. Na Yesu ameagiza watu wabatizwe, tukaona kwenye Mathayo 24:18-20 na Yohana 2:4. Musa aliposhuka mlimani, uso wa Musa uling'aa, watu wakashindwa kumwangalia, Kutoka 34:29. Lakini pia Bwana Yesu aliposhuka toka mlimani, Mathayo 17:1-2, uso wake uling'aa, wakashindwa kumwangalia vizuri. Huyo ndio nabii mfano wa Musa. Tukaona Musa alifanya agano la damu za wanyama, Kutoka 24:8, na Yesu mwenyewe alifanya agano la damu yake mwenyewe, Mathayo 26:26-28. Huyu ndio nabii mfano wa Musa. Musa tukaona alipewa amri, yani maelekezo ya kidini ya Torati na amri nyingine juu ya mlima kwenye kitabu cha Kutoka 20 yote ukisoma. Lakini tukamwona Bwana Yesu kwenye Mathayo na Bwana Yesu na yeye mwenyewe alitoa maagizo pale mlimani, anasema injili inaitwa injili ya mlimani. Alihubiri pale siku tatu akitoa maelekezo, maagizo na sheria na kanuni za maisha za kidini akiwa mlimani. Na Musa akiwa mlimani. Huyu ndiye nabii mfano wa Musa. Tukaona kwamba Bwana Yesu aliitwa nabii na Yesu aliitwa nabii. Musa alikuwa kama Mungu kwa Farao, tukaona hiyo Kutoka 7:1. Lakini Bwana Yesu alikuwa ni Mungu aliyekuwa kama mtu wa Filipi 2:5-8. Huyu ni nabii mfano wa Musa. Musa alikuwa mpole sana, Hesabu 12:3, na Bwana Yesu alikuwa ni mpole sana, Mathayo 11:28-29. Musa aliacha nyumba ya kifalme Misri kutumikia watu wa Mungu. Yesu aliacha utukufu wa mbingu ili kuokoa wanadamu chini ya jua. Huyu ni nabii mfano wa Musa. Musa alikuwa mpatanishi kati ya Mungu na wana wa Israeli. Hiyo Kutoka 32:30 hadi 32. Lakini Bwana Yesu alikuwa ni mpatanishi kati ya wanadamu na yeye, kati ya Mungu Baba. Timotheo wa kwanza 2:5-6. Kwa hiyo Musa aliinua nyoka wa shaba ili watu wapate kuponywa, Hesabu 21:8. Lakini Yesu na yeye aliinuliwa kama nyoka wa shaba na mwenyewe akasema kwenye Yohana 3:14-15. Sasa huyo ndo nabii mfano wa Musa kwa vigezo vya kiroho viko wazi kimaandiko. Swali langu linakuja. Bwana Yesu Kristo, Musa alifunga siku 40 usiku na mchana, na Bwana Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana. Huyu ndiye nabii mfano wa Musa. Sasa swali langu linakuja, ili Muhammad awe nabii mfano wa Musa, aya gani Muhammad alifunga siku 40 usiku na mchana bila kula wala kunywa kavu kama alivyofanya Musa na Yesu, ili awe ndiye nabii mfano wa Musa anayeongelewa kwenye Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 15 hadi wa 18? Kwa vigezo vinavyotolewa ni vigezo vya kiroho shehe, si vya kimwili. Kwa hiyo njoo tu andiko hilo bwana, Muhammad alifunga siku 40 kavu, kwa hiyo naye ni nabii mfano wa Musa, ndio huyu, itakuwa ni sahihi. Asante.
Sawa, asante sana Mwalimu Medad kwa swali lako. Tunamkaribisha Mwalimu Kesedee hapa Ajibu swali kwa dakika 5. Nafikiri kama majibu yatakuwa yameenda vizuri basi tutatamka shahada. Haina haja ya kujificha ficha sana, tunachohitaji ni uzima tu wa milele. Haina shida. Karibu sana.
Asante sana kwa swali lako, na kabla sijaweza kujibu Hesabu 12:6 huwezi ukaivuka hiyo. Hiyo huwezi ukaivuka, wala huwezi ukapachika uongo ndani ya hiyo. Imekataa kabisa Israeli hakuna nabii mfano wa Musa. Hata kama wote utalazimisha jinsi unavyotaka, lakini imekataa. Akiwepo nabii kati yenu nyinyi wana wa Israeli, mtanena naye mdomo, mtanena naye kwa ndoto, kwa ishara, lakini kwa Musa hapana. Mungu amekataa, ametenganisha wana wa Israeli, ametenganisha manabii wote wa wana wa Israeli na Musa, wameachana kabisa. Hapana kulazimisha. Yaani hata kama utasema hivyo itakuwa kabisa umeshindwa. La pili unasema kuhusikana na kitabu cha Isaya 24:11 15. 24:11 15. Kabla ya kujibu swali lako, somo ya andiko.
Nirudie.
Niko na dakika yangu 5. Isaya 24 15 11.
24 Isaya.
Twende haraka haraka.
Asante, nimeipata 24:11 mpaka 15.
10.
Pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai, furaha yote imetiwa giza.
Twende kazi.
Pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai, furaha yote imetiwa giza, na changamko la nchi limetoweka.
Simamia hapo. Waisraeli vyao vyote vinatiwa giza, furaha yote imepotea kwa sababu wamemwasi Bwana, kama 5:4 Mungu alivyosema, mmemwasi Mungu, mimi nawageukia wakubwa zenu na kuonesha wakubwa ni wanani, tuone kama haitakuwa Waarabu, na ndio mada itakuwa imekwisha kabisa. Twende kazi. Mungu anawaacha wana wa Israeli. Twende.
Ndani ya mji umebaki ukiwa,
Israeli imebaki ukiwa, hakuna tena kheri
na lango lake limepigwa kwa uharibifu.
kabisa.
13.
13.
13 inasema, maana katikati ya dunia, katikati ya mataifa itakuwa hivi, kama wakati utikiswapo mzeituni,
Itakuwaje kama wakati tikwisapo mzeituni,
kama wakati waokotapo zabibu baada ya mavuno yake.
kama wakati waokotao zabibu baada ya mavuno yake,
Hawa watainua sauti zao, watapiga kelele kwa sababu ya utukufu wa Bwana, watapiga kelele toka baharini.
watainua sauti zao, watapiga kelele. Twende kazi.
15.
Si
Basi mtukuzeni Bwana katika mashariki, litukuzeni jina la Bwana Mungu wa Israeli.
Simamia hapo. Kitabu kimeonyesha hivi, baada ya wana wa Israeli kuasi, Mungu sasa anahamisha, anasema nendeni kule katikati ya dunia. Huko ndiko watu watamsifu Mungu, huko ndiko ambako watu watamlilia Mungu, kwa sababu utukufu wa Mungu umeonekana hapo. Ili upate kujua hapo ambako watu waende ni wapi, soma katika kamusi ya Biblia ukurasa wa 369. Kitabu kinasema katikati ya mashariki ndiko ambako sasa Mungu anatia uokovu wake, na ndiko kulikokuwa
369 hapa kwenye alama ya kalamu. Biblia inatumia jina la Uarabu mara chache tu.
ndio.
Kwa kawaida inataja watu wa nchi zile kwa jina la ukoo au kwa kabila lao.
Ndio.
Mara nyingi inataja Uarabu kwa kusema mashariki tu. Mwanzo 10:30, 25:6 watu wengi, niendelee.
Inatosha hiyo, inatosha. Kitabu cha Biblia kinasema unaposikia mashariki katika Biblia inakuwa inataja ni Arabuni. Hiyo imekwisha. Kwa hiyo unaposikia pale katikati ya dunia ndio ambako Mungu anasema anawapelekea watu uokovu, katikati ya dunia ni Arabuni. Hiyo limekwisha ndugu yangu. Kwa hiyo Mungu aliposema naenda kusema na wakubwa zenu, wakubwa gani? Wa wana wa Israeli, ambalo ndio mfano wa Musa, anaenda kusema na Waarabu. Kitabu hicho kinasema katikati ya dunia manake ni Arabuni. Unaposikia katikati ya mashariki, Biblia inakuwa inaonesha ni Arabuni. Hapo Arabuni ndiko ambako katikati ya dunia, kama kitabu cha Qur'an 42:7 ilisema, ndiko ambako Mungu anatia uokovu wake. Akatoka Bwana Mtume Muhammad. Huyu ndio kigogo na ndio uokovu, mfano wa Musa. Sasa tunakwenda kwa swali lako, wapi Mtume Muhammad alifunga siku 40? Tunasoma Lulu al-Marjan hadithi ya 670. Sikiliza hiyo aya. Inasema hivi, Umar amesema Mtume wa Allah aliulizwa, mbona unaunganisha? Mtume alifunga siku 30 akaendelea akaunganisha zaidi ya zile siku 30. Mbona unaunganisha? Akajibu, mimi ni katika nyinyi ninalishwa na kunyweshwa. Maanake Mungu ndio anamlisha yeye peke yake. Alifunga siku zaidi ya siku walizokuwa wanafunga.
Kwa sababu unajua ni siku 30 31. Mtume aliunganisha na zaidi, haijulikani idadi aliunganisha mpaka lini. Kwa hiyo alipita. Kwa hiyo nikutaka kukuonesha kama Mtume Muhammad ni mfano wa Musa. Kitu kingine kimekuja. Tusomee katika Mathayo 5. 5
Mathayo
Mathayo 5 anza 27. Naam.
5:27 inasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Amekwisha kuzini. 29 jicho kwa jicho.
29 Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana yafaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako wote mzima usitupwe katika jehanamu.
Ruka 33. Yesu amekataa.
33 anasema hivi, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zake.
Naam. Aha.
34 Lakini mimi nawaambia.
38.
38 Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino.
Twende. Jicho kwa jicho. Aha. Aha.
39 Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu.
Basi inatosha. Yote hayo Yesu amekwenda amekataa kabisa habari ya Torati.
Tumalize haya.
Vile ilivyosema kwa Torati ya Musa, Mungu anasema, Yesu anasema kinyume chake. Ndio maana niliacha kibano hapa. Ikiwa kama Yesu ni mfano wa Musa, ni wapi ambako Yesu anasema jicho kwa jicho, jino kwa jino? Yesu amekataa na yote hapa ameonyesha kama haiko mfano wa Musa. Lakini kwa Mtume Muhammad yote yameandikwa vile kwa Musa na kwa Mtume Muhammad. Lakini jibu lako nimekujibu. Mtume Muhammad alifunga zaidi ya zile siku zote ambazo ulikuwa unafunga, akafikisha siku 40 na akapitisha. Huyo ni mfano wa Musa. Asante.
Asante sana mwalimu. Nakushukuru sana mwalimu Kesedee. Mwalimu Medad, una dakika 3 za mwisho. Hizi zitakuwa dakika 3 za mwisho kweli. Utarudi mwalimu Kesedee dakika 5 za mwisho na zitakuwa dakika 5 za mwisho kweli. Kwa hiyo karibu mwalimu, karibu mwalimu uje useme. Tunambatiza mwalimu Kesedee au sisi tunatamka shahada? Tuamue hapa.
Asante. Swali langu ambalo limeulizwa hata kugusa hajaligusa. Sasa wewe umetoa hadithi. Anasema mbona unaunganisha? Na hadithi mwenyewe akasema jamani mimi msinifatishe, huwa Mola wangu ananilisha na kuninywesha. Ala, kumbe anapiga msosi kimya kimya na anakunywa kimya kimya. Sasa wewe unasemaje ni? Sasa mbona hadithi umejipiga pini Kesedee? Naona hiyo umekurupuka hiyo hadithi, usingeitoa. Hiyo Alona Majani hadithi namba 670 mpaka namba 670 hadi 672. Mbona imeeleza vizuri sana hapo? Anasema jamani mimi msinifatishe jamani, mimi Mola wangu huwa ananilisha na kuninywesha. Sasa tumesoma Musa alifunga 40 kavu, hali wala hanywi. Yesu 40 kavu, hali wala hanywi usiku na mchana. Sasa tukazana na Muhammad tuone amepiga kavu siku 40 ili awe nabii mfano wa Musa. Umeshindwa. Unatoa hadithi unasema mimi nakula kimya kimya, msinifatishe, Mola wangu ananilisha na kuninywesha bwana. Msema mimi nakaa hivi ukafikiri mimi si nakula na kunywa, Mola wangu ananilisha, ndio kimya kimya kishaeleza hiyo. Sasa si hadithi iko wazi. Na mimi sitaki nisome, uje usome mwenyewe kwa uzuri kama nenda ninachokisema hapo. Kwa swali langu bado hujaligusa hata kidogo, lakini bado kaenda kwenye Isaya ukasema katikati. Hebu anzie Isaya 1 hapo. Dunia ilikuwa imeasi, imeharibika kipindi cha Nabii Isaya, dunia nzima kabisa. Mungu anaamua kuipiga. Hebu soma hapo. 24:1. Yes.
24:1 kuna kichwa cha habari hapa, dunia inaharibiwa kabisa.
Ehe.
Moja, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake.
Inatosha. Huyu Isaya anaongelea habari ya dunia kuharibika mpaka kwenda 11, mashariki, kusini, visiwani kote Mungu anapindua, anapiga, anaharibu kabisa, kwa sababu dunia nzima imeharibika. Wewe unachomeka pale katikati ya Maka, unapata wapi habari hizo ndugu yangu? Kamusi maana ya Uarabu mashariki. Hivi tukisema Tanzania mashariki mwa Tanzania ndio shakuwa Uarabuni jamani hapo? Yaani kila mashariki ni Uarabuni? Sio kweli. Sasa iko hivi, hoja yetu iko wazi na umesema kwenye Hesabu 12 Mungu amesema jamani, kama kuna nabii mwingine ambaye ninaye katika yangu kama Haruni, mimi nitasema naye mdomo, nitasema naye kwa ndoto au nitasema naye kwa nini? Kwa sauti, lakini sivyo kwa Musa. Yeye nitasema naye nini? Tofauti na nyinyi. Yeye nitaongea naye uso kwa uso, tutakuwa live hivi tuna chat mimi na Musa. Msione wivu kumuona vibaya kwamba mimi naongea nanyi kwa ndoto, kwa maono. Ila Musa anampendelea, naongea naye face to face. Hiyo msinipangie.
Sasa wewe unataka kuchomeka kwamba kama sivyo hatoinuka nabii mwingine kama Musa, unapata wapi? Ndio maana amesema mwalimu wa kwanza Kesedee, una tatizo la kuchomekea maandiko kinyume na ukweli. Watazamaji wetu uzuri wanasikiliza na wanaona kwamba alichoongea na andiko mbona vinakinzana. Kwa nabii mfano wa Musa ni Yesu Kristo. Nimetoa vigezo vya kiroho vya kutosha sana kwamba Yesu alifunga siku 40 na Musa hivyo hivyo. Yesu alikuwa na kanisa jangwani Musa, na Yesu alisha kanisa. Musa alibatizwa, Yesu alibatizwa, ameweza tu abatizwe. Musa aliposhuka mlimani uso wake uling'aa, na Yesu aliposhuka mlimani uso wake uling'aa. Musa alitoa amri, maelekezo ya kidini na sheria akiwa kwenye mlima, na Yesu alitoa maelekezo na sheria za kidini akiwa kwenye mlima. Ndio Mathayo sura ya 5 nzima ile, sio hotuba mlimani. Tukaona kwamba Musa alikuwa ni mpole, Yesu alikuwa ni mpole. Tukaona Musa alifanya agano la damu yake na kufanya agano la damu ya wanyama. Kwa swali langu liko pale pale, ili Muhammad awe ndiye nabii mfano wa Musa, andiko gani Muhammad alifunga siku 40 usiku na mchana bila kula chochote wala kunywa chochote ili awe nabii mfano wa Musa? Hadithi uliyotoa tumekasema yeye anakula kimya kimya, Mola anamlisha na kumnywesha.
Okay. Mwalimu Medadi amemaliza kuuliza swali lake. Tunakuja kufunga inquiry ya maswali kwa majibu kutoka kwa Mwalimu Kesedee. Mwalimu Kesedee, karibu sana. Njoo hapa utujibu kwa dakika zako 5, usawazishe, umalize utata wote. Mtume Muhammad hajatabiriwa ndani ya Biblia? Tunamalizia hivi.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiria bwana Medadi, kwanza mimi nitakusaidia. Mungu kumlisha si kwamba anamlisha chakula unachokula wewe. Hebu 70, some ile ile 70 ukurasa hadithi ya 670, usome hadithi ya 672. Anamlisha nini? Sikiliza hiyo hadithi. Sio kumlisha chakula bwana.
Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu an kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa alisema mara mbili, enyi watu, na waadharisha, jiepusheni na kuunganisha alwasal. Watu wakamwambia, mbona wewe unaunganisha?
Mbona wewe unaunganisha? Maana kunapitisha siku za kufunga, sio tena 30, inaenda mpaka 40 na kupita. Mtume Muhammad, sikiliza kilichotokea.
Mtume sallallahu alaihi wasallama akawajibu, ninapolala Mola wangu ananilisha
Akawajibu, Unaona, ninapolala, mtume analala usingizi, Mungu anamlisha. Anakusudia nini? Twende kazi, twende kazi.
na ananinywesha. Jilazimisheni ninachokiweza katika kufanya amali.
Anawaambia sasa. Unaona, ni amali anacholishwa na Mungu wake, ni amali, uzito wa kheri, uzito wa matendo mema ndicho ambacho anacholala Mungu anamzidishia katika nafsi yake, sio chakula kama unachokula wewe. Hilo limejibika kabisa, halina wasiwasi. Ulikuwa unawaza ni kula chakula, sio hivyo kwa Bwana Mtume Muhammad.
Hadithi hii inapatikana katika Sahihi Bukhari, hadithi namba 187 juzuu ya 3.
Tunakwenda, naam, tunakwenda katika jambo lingine kuhusikana na Hesabu 12:6. Ile tulimaliza. Hakuna nabii mfano wa Musa katika Israeli, hakuna. Ukimpachika Yesu, Mungu amekataa. Hiyo tumemaliza. Hata kama utafanya kuirudilia rudilia, lakini nakwambia hivyo hivyo kutokana na uhakika wa hadithi. Vile vile tunapokwenda katika 24:11 Isaya, unasema mimi niko na tabia ya kupachikia andiko, naongea kitu ambacho hakisemi kwenye andiko. Wewe ni mwongo, lakini ukweli wangu mimi ni upi? Ni 11 mpaka 15 inasemaje? Wana wa Israeli wamekosa. Wanasema ni mwisho wa dunia. Wana wa Israeli wamekosa. Baada ya kukosa ndio Mungu anatia njia ya kuendea katikati ya dunia. Hii ni habari ambazo kabla ya dunia. Kisha huko katikati ya watu wa mashariki ndio Mungu anasema watu waanze kumtukuza Mungu hapo. Hiyo ndio andiko. Nimetoa ushahidi katikati ya dunia, katikati ya mashariki ni wapi? Inasema ni Arabuni. Unasema sasa manake katika mashariki hapa Tanzania itakuwa ni Arabuni. Hapana, huyo mwongeaji ni Isaya, yuko Israeli. Anaposema mashariki, anasema mashariki ya Yerusalemu. Na mashariki ya Yerusalemu ni Arabuni. Kitabu kimekwambia hivi, kamusi ya Biblia ukurasa wa 669 inasemaje? Unaposikia Biblia inasema mashariki, inakusudia Arabuni. Na wanaposema Arabuni ni Makatil Mukarrama. Hapo ndiko ambako Mungu anatia wokovu wake. Tukirudi kwenye 5:5, Mungu anasema nitaenda kuongea na wakubwa zenu. Tunapata wakubwa zao kwa mujibu wa kitabu cha Isaya ni hapo katikati ya dunia, katikati ya mashariki ambao ni Arabuni. Hoja imekwisha, hata kama utalazimisha.
Kumbe Mungu aliposema nitafanya unabii, nitaleta nabii mfano wako wewe Musa, alikusudia wapi? Inakwenda Arabuni. Na ushahidi huo tunatoa, hakuna kipingamizi hapo. Alafu kitu kingine, ukiendelea na kitabu cha Musa na kitabu cha Kumbukumbu 18 inasema huyo nabii atakachokuwa anasema atasema kwa jina la Bwana. Niambie Injili iko kwa jina la nani? Unipe tu popote ambako Yesu alianza Injili akaanza kwa jina la Bwana. Lakini Mtume Muhammad, Qur'ani nzima kila sura inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Alikuwa anatabiriwa hapo ni Bwana Mtume Muhammad. Vinginevyo wewe unapotaka kufananisha tu vitu, unaona Yesu hivi, alikuwa mpole hivi, alikuwa mpole hivi, hakilengwi kwenye Kumbukumbu la Taurati 18:18. Kinacholengwa hapa ni utume wa Nabii Musa, kitabu chake na uzito wa maneno ya Torati aliyokuwa anaongelea. Lakini nimekupa andiko ya 5, Yesu amekataa. Mulisikia Musa alisema hivi, lakini mimi nakataa. 37 38. Hivi kweli ungali bado unataka kuongeza hoja? Yesu mwenyewe amekataa. Mulisikia kwa Musa imenenwa jicho kwa jicho, pua kwa pua, jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia hapana. Tayari hapo Yesu amekataa, si mfano wa Musa. Utume wake ni tofauti na Musa. Lakini Mtume Muhammad alipokuja, Qur'an inasema jino kwa jino, pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, kama ilivyokuwa kwa Musa. Na bahati nzuri tunakuja kutambua kwamba kumbe wale ambao Mungu alienda kusema nao wakubwa zake ni Waarabu. Hilo limekwisha kabisa, halina mushkili wa kuweza kuongeza. Ulitakiwa wewe utuambie hivi, hapana, mashariki sio Arabuni, mashariki ni hapa. Asante.
Okay, nawashukuruni sana walimu wangu. Walimu wangu nawashukuruni sana, tumekuwa na kipindi kizuri sana. Nafikiri kweli tulikuwa na hoja za kibingwa na mabingwa walikuwa wanapeleka hapa mada. Mada yetu tuliyokuwa nayo ni kwamba Mtume Muhammad hakutabiriwa ndani ya Biblia. Walimu kutoka upande wa Wakristo wameongea, walimu upande wa Waislamu ameongea Mwalimu Kesedee hapa. Lakini sasa tumefika mwisho, tulikuwa tunatamani tupate maswali kutoka mtandaoni, lakini tunaona haitakuwa na usawa kwa sababu ya muda ambao tayari tumekwisha kutumia na sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo nawapa nafasi ya kuaga. Sasa kuna masharti ya kuaga. Masharti ya kuaga ni kuaga kuongea kuhusiana na wewe, labda mawasiliano yako na vitu vingine. Hatutaaga tena kuhusiana na mada. Labda tunaweza tukaaga kwa ujumla kuhusiana na kazi inayofanyika hapa, umuhimu wake. Kwa hiyo kuna dakika mbili mbili za kuongea. Haitakuwa tena kuongea mada kuipeleka wala kuifafanua kwa vyovyote. Mada imeisha. Karibuni sana, na nianze na Mwalimu Medad. Tuseme Mwalimu Medad utakuwa wa mwisho. Nianze na Mwalimu Chikawe, Mwalimu Kesedee, alafu Mwalimu Medad utakuwa wa mwisho. Hutaaga kwa kuiongea tena mada. Utaaga kwa jumla ya kazi ambazo tayari zinafanyika hapa, kwa namba zako, mawasiliano na umuhimu wake kwa ujumla, na jinsi ilivyo ni kazi ya amani na kulinganiana na ilivyo jinsi ni kazi ya elimu ya kawaida. Muda wa maswali tumemaliza. Mwalimu Mwangemo hapa tumemaliza, kuna kitu tulikuwa tunakiongea hapa tumemaliza. Kwa hiyo kwa sasa tusamee sana mpaka muda mwingine, ndio tunaaga hivi. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana kiongozi wetu wa mdahalo huu. Mimi nijitambulishe kwa mara nyingine, naitwa Joseph Ali Chikawe, ni mchungaji wa Kanisa Halisi la Pentekoste Tanzania. Tuko Mivumoni Tegeta, maeneo Tegeta, mbele ya kiwanda cha Wazo cha simenti. Tuko kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni, mwisho zinapogeuzia bajaji ndipo tunapatikana. Namba zangu za simu ni 0693 170 266, 0693 170 266. Pia YouTube unapatikana kwa chaneli inayoitwa Pastor Ali Chikawe, na tuna chaneli inaitwa Ndugu Mofati YouTube, na kuna chaneli Holiness TV International na Tanzania, Holiness TV Tanzania. Kwenye chaneli hizo tatu ukinisearch huko kote utanipata Ndugu Mofati, utanipata Holiness TV Tanzania na Pastor Ali Chikawe. Na huduma hizi tunazozifanya ndugu zangu zinahitaji sapoti kubwa sana kwa ndugu zangu wa Kristo. Nitoe ushauri kwa Wakristo ambao wanaona ya kwamba kuzungumza na Waislamu ni kujionyesha kwamba hatuna imani sawasawa katika Kristo Yesu.
Hatutakuwa nyingine mada. Hatutakuwa nyingine mada.
Lakini Waislamu wametumika na Yesu ili kuonyesha maeneo ambayo kanisa tumejisahau hatujafundisha, ili tupate kufundisha. Ndio maana hata Kesedee hapa alipokuwa anaongea habari za Bible na tafsiri ambayo kwetu sisi tunaiona sio sahihi. Kwa hiyo wanahusika sana Kuweka sawa maandiko matakatifu ya Biblia. Kwa hiyo tunaomba sapoti yako kwa ajili ya vifaa vya kazi yetu tunayoifanya. Nimeambiwa hapa nisije nikaongea muda mrefu, ila niage tu. Ninawaaga sana Tusachi, Pastor Ali Chikawe, ndugu Mofati na Holiness TV katika mtandao wa YouTube. Tunapatikana hapo na kila Jumanne tunakuwa live kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Wakati mwingine Jumatatu, Jumanne na Ijumaa. Kwa hizo katika hizo siku tunakuwa live saa 6 mpaka saa 8. Asante sana, tufuatilieni huko. Mungu awabariki.
Asante sana Mwalimu Kesedee, karibu. Karibu sana Mwalimu Kesedee. Baada ya hapo atakuja Mwalimu Medadi. Waage watazamaji na vile vile tumalize kabisa.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa uongozi wako. Mungu akuzidishie kila la kheri na akuongoze katika njia ya haki. Kwanza kabisa kabisa mimi namshukuru Mungu kuona namna tulivyoanza kwa usalama na tumemaliza kwa usalama. Kikubwa tu ambacho naweza nikazungumzia ni katika mambo mawili. Jambo la kwanza, ninawaomba watu wote kwa jumla kama vile Waislamu waweze kuwa na umoja na wachangie katika habari ya kuhusikana kazi ya dawa katika nchi hii ya Tanzania. Tuipe kipaumbele kazi ya dawa kwa sababu ina muhimu wake, ina umuhimu wake, kwa sababu ndugu zetu katika upande wa pili wanatengeneza tengeneza hoja kinyume na Uislamu wenyewe, kinyume na aya, kinyume na hadithi, vile wanavyokuwa wanazitengeneza. Kwa hiyo inatakiwa Waislamu wote kwa jumla tuipe dawa kipaumbele. Hawa wenye kufanya kazi ya dawa ya kuweza kutetea hiki kinachokuwa kinaongelewa kinyume na Qur'an, kinyume na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, muwapeni nguvu, kuwapeni nguvu bimaana ushauri wenu unahitajika, vifaa vyenu vinahitajika na nguvu zenu za hapa na pale zinahitajika kwa ajili ya kuwapa mbele wahadhiri. Usioni mhadhiri yule wala yule, yule ambaye unajihisi wewe unaweza ukataka kusaidia, saidia. Vile vile nawapa pongezi wahadhiri wetu wote kwa jumla wa hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, wahadhiri wa Kiislamu kwa juhudi kubwa wanayokuwa wanaifanya katika utangazaji wa kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Mungu awazidishie kila la kheri na awape nguvu na fahamu za kuweza kutangaza Uislamu, na muwaunge mkono kwa njia yote ile ili waweze kufikisha kile ambacho kinachohitajika. Na kingine kama kumalizia ni kwamba kwanza nashukuru kuona Tanzania nchi yetu ya salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi nzuri. Tunaomba salama hii katika hii nchi ya Tanzania iweze kuendelea. Mgogoro watu waiache, wapupie kwenda katika hali ya amani, kwa sababu mnapokuwa na amani mjue mko na neema katika neema. Mkikosa hii neema mtakuwa mmekosa kitu kikubwa. Ulizeni wenye wako katika matatizo ya ukosefu wa amani, muwaulizeni, wale ndio wanajua ukosefu wa amani kama ni nini. Ni matatizo, ni shida, wanalia waende wapi, wakimbilie wapi? Lakini Watanzania mmebahatika kupata amani, alafu mnataka kupoteza amani yenu kwa vitu vitu tu vya hovyo hovyo. Msipoteze amani katika nchi ya Tanzania. Maadamu Mungu amewaneemesha kuwapa amani wa Tanzania, basi muichukue ile amani, muipeleke, muihifadhi kama vile mtu anavyohifadhi nafsi yake, anavyohifadhi roho yake. Ikiwapotea mtajuta hii amani kuipata, mtajuta. Kwa hiyo muishikilie hiyo amani, msikilizane, muwe kitu kimoja, mwache kuleta masababu sababu ya kupoteza amani. Muvunje kabisa kuleta sababu ya kupoteza amani. Muwe na mshikamano, na mkishakuwa na mshikamano kwa malengo ya kuhifadhi amani, basi mtaona mtakavyoendelea na kile ambacho mtakusudia kupanga katika maendeleo ya Tanzania kitaweza kufanyika. Basi tunashukuru kama mlivyokuwa. Atakayekuwa na lazima ya kutaka kuniona basi anaweza kaniona kwa njia yoyote ile bila hata kutoa namba. Asante, salamu alaikum.
Okay, sawa. Mwalimu Kesedee amemaliza kuongea hapa, tunaendelea tunamalizia na Mwalimu Medad Kyabashasha. Yeye ndo alitutafutia hii sehemu tuliyofanyia hivi, alitutafutia hii sehemu. Kwa hiyo yeye ndiye atakuwa wa mwisho na atatoa hata shukrani zake kwa hapa mahali ambapo tumeweza kufanyia huu mdahalo ambao umefanyika. Asante.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwanza watazamaji wetu ambao mmekuwa na sisi mnaoendelea live na mtakaoangalia baadaye. Lakini pia kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Dr. Magnus Mwiche, makamu askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God, aliyetupatia ukumbi huu ili tuweze kufanya mdahalo huu, maana ni jambo zuri wanalipenda, kwa sababu majadiliano ya kidini ni majadiliano toka enzi za mitume na manabii. Kwa Kwa hiyo huwa Wakristo na Waislamu hatuna ugomvi kabisa. Tunachofanya ni kujadiliana, alafu wasikilizaji, watazamaji ndio wataamua kwamba nielekee upande upi baada ya kuwa wameelewa hoja. Huo ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo namshukuru sana ambaye yeye ni mchungaji wangu kiongozi Dr. Magnus Muhiche ambaye ni makamu askofu wa Tanzania Assemblies of God, hapa ndipo kanisani kwake. Kwa hiyo namshukuru sana yeye pia kukubali na wachungaji wasaidizi. Mimi naitwa mchungaji Medad Kyabashasa. Niwashukuru watazamaji wote. Mimi napatikana kwa namba zangu za simu ni 0788 50 81 24. Hii namba inayotumia WhatsApp ndio hiyo, lakini pia namba nyingine ni 0769 97 69 67. Kwa ni jambo la heri kama ni Mkristo popote unapotusikiliza ama kutuona, tunahitaji sapoti yenu katika kupeleka Injili. Unaona hoja ambazo zinajengwa na maustadhi, kama hujapata elimu ya kutosha unaweza ukaenda na maji ukaamini kwamba alichosema ni kweli, kumbe sivyo kilivyo. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa. Unaweza kuwasiliana na mimi, una swali lolote lile, hizo ndio namba zangu za simu. Namba ya WhatsApp ni 0788 50 81 24 na namba nyingine ya Voda ni 0769 97 69 67. Namba ya Tigo au siku hizi tunasema Mixx by Yas ni 0718 86 44 65. Namba ya Halotel ni 0625 52 36 01. Mungu awabariki sana. Endelea kufuatilia kwenye mitandao na hizi YouTube. Kama huja subscribe, kama huja like, huja comment, fanya hivyo ili kwenda kupata habari hizi pindi ambazo zitakuwa zinaruka hewani. Mungu awabariki sana. Na nyinyi vyombo vya habari, Mungu awabariki ambao mmejitoa kuja kurekodi na kurusha huu majadiliano. Mungu awabariki sana.